Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa nikipata maswali mengi kutoka watu mbalimbali kwa masuala ya wahubiri na namna jinsi watu wanajiuliza maswali kuona mtu anasimama madhabahuni akihubiri na kisha kumaliza kufundisha vitu ambavyo atavifanya huko nje. Yani ina discourage watu, yani inakatisha watu tamaa kiasi kwamba wasitamani tena kusikia kile ambacho atahubiri. Si kwamba anahubiri vitu ambavyo viko sawa, anahubiri neno la Mungu exactly namna lilivyo, lakini kinachoshangaza watu ni kwamba kile alichokihubiri yeye anaenda kufanya kinyume na kile alichokihubiri. Mfano, anafundisha ya kwamba huyu ni mhubiri, anafundisha ya kwamba msizini, lakini mtaani, katikati ya watu ambao wanajulikana kwenda na wanawake kwenye makona, yuko miongoni. Lakini nataka kuongea na wewe mhubiri wa habari njema ya kwamba mtu akihubiri kile ambacho yeye akiishi, cha kwanza huyo mtu ni mnafiki. Cha pili, huyo mtu hajaokoka. Cha tatu, huyo mtu yuko katika huduma kibusiness. Ya nne, huyo mtu hajaitwa na Mungu. Sababu wakati niko ninazungumza aina za imani, huwa ninapopata nafasi ya kufundisha hatua zinazofuata ili mtu aokoke, huwa ninagusa hapa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninachotaka ya kwamba wale wahubiri ambao wanahubiri kile kitu ambacho wakiishi, kama unajua hujaitwa na Mungu, nyenyekea, sikia neno. Na wakati unaona sijakuwa tayari kuachana na maisha ya chini juu chini juu, maandiko yanasema kuna njia mbili mbele yako, chagua. Yaani katika maisha ya mwanadamu Mungu ameweka katika nafsi ya mtu. Mungu ameweka, maana mtu ana pati tatu, ana sehemu tatu, ana nafsi, ana roho na ana mwili. Katika nafsi Mungu ameweka kitu ambacho kinaitwa maamuzi. Yaani ndani ya mtu kuna maamuzi. Ukichagua uzima haya, ukichagua mauti haya. Kwa hiyo nataka kuzungumza sana na wahubiri ya kwamba wakati unaona wewe hujakuwa tayari kumtumikia Mungu kwa utakatifu, tulia kwanza, utulie kwanza, subiri muda wa Bwana, subiri wakati utaona mimi na dunia tunaachana. Maana maandiko yanasema katika kitabu cha Yakobo, ukiwa rafiki wa ulimwengu, yani wewe ni adui wa Mungu, na ukiwa rafiki wa Mungu, yani wewe ni adui wa ulimwengu. Kwa hiyo ukijitengenezea uadui na Mungu, sio kwamba tunaposema kuwa adui na Mungu ni kutokufanya kile ambacho Mungu ameahidi katika neno lake. Ni kwenda kinyume na mapenzi, ni kwenda kinyume na neno la Mungu, ni kwenda kinyume na mausia ya Mungu, ni kwenda kinyume na amri za Mungu. Na kazi ya Mungu huwa ninazungumza na Wakristo. Hii ni kwa ajili ya kila Mkristo. Kumtumikia Mungu sio mpaka usimame madhabahuni uhubiri, hapana. Hata katika hali ya wewe kuwa mtakatifu, hata katika hali ya wewe kuwa msafi, ni hali ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo narudi kwenye pointi ya wale wahubiri ambao wanahubiri kile kitu ambacho hawakiishi. Katika aina za imani kuna imani ya moyoni, kuna imani kwanza, imani ya kawaida, na kisha kuna imani ya akili, ya akilini, ili kwa Kiingereza inaitwa intellectual faith. Hiyo intellectual faith, imani ya akili ya akilini, hiyo imani inamfanya tu mtu ajue mambo ya Biblia, ajue maneno ya Biblia. Yawezekana huyo mtu amesoma theolojia au amekomaa katikati ya familia ya Kiukristo, yaani anajua Wafilipi 4:13 inasema na yaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Anajua Yohana 3:16 inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa hiyo anasema upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Anaanza zungumza, anazungumza kile kwa sababu ni kitu ambacho anakifahamu ndani ya akili, amekisikia sana au amekijifunza, lakini katika moyoni mwake hakipo. Maana kitu kinapokuwa ndani ya moyo wa mtu kinambadilisha mtu. Maana mtu unayemuona physically, hii hali ya nje unayomuona mtu ni kitu kinachoendelea ndani. Wakati mwingine hali ya nje ya mtu inaweza ikakudanganya, kumbe kinachoendelea ndani ni hatari sana. Ndio maana maandiko yanasema kimtokacho mtu ni kile kilichojaza moyo wake. Kumbe wahubiri wenzangu, tusimame pamoja na Mungu katika kuwa na utakatifu na katika kumtafuta Mungu kwa kila aina, kwa sababu kuna nyakati ambayo neno la Mungu lina nguvu. Sio kwamba lina nguvu, lina nguvu kiasi kwamba linaokoa. Lakini kwa nini haliokoi linapoachiliwa? Kwa sababu ya yule aliyelizungumza ndani yake ni nini kimekaa, au kwa nia gani ameliachilia. Kumbe tumheshimishe Mungu, maana maandiko anasema wayaonapo matendo yenu wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Matendo yako wanapoyaona kama wamtukuzi Mungu, ina maana unamdharaulisha Mungu katikati ya watu. Maana every man of God is a representative of God, ni mwakilishi wa Mungu katika dunia hii. Kwa hiyo nimetaka tu nizungumze na wewe kwa hili. Mungu akubariki sana na Mungu akuwezeshe. Amen.